Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ambaye pia ni Katibu wa NEC Siasa na Ushirikiano wa Kimataifa, Balozi Mbarouk ameyasema hayo katika ukumbi wa Halmashauri Kuu ya CCM baada ya kukagua ujenzi wa ofisi mpya wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo pia aliwataka wana CCM kuwajibika vyema kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Aidha, kwa upande wake naibu huyo amewakabidhi viongozi hao kiasi cha shilingi milioni 1 kutumika katika kuendeleza ujenzi huo.
Na wanachama wote wa CCM kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi ya CCM inatekelezwa ipasavyo, na ni wajibu wetu kusimamia na kufuatilia utekelezaji wake. Lakini ya pili ni kupokea na kujadili taarifa za serikali kuhusu utekelezaji wa ilani katika maeneo yenu na pia kuishauri serikali katika utekelezaji wa ilani. Mwongozo mwingine wa utendaji ilikuwa ni kuhakikisha kwamba CCM hailali wala kulewa madaraka. Kwa hiyo tunabudi kuendelea kuheshimu imani ya wananchi waliotuchagua. Tutangulize mbele utumishi wa wananchi kuliko uongozi. Naomba nirudie tena hapa, ni jukumu letu na tunapaswa viongozi tuhakikishe kwamba tunatanguliza mbele utumishi wa wananchi kuliko uongozi. Lakini azimio jingine ni kurudisha hadhi ya Chama cha Mapinduzi kuwa mtetezi wa wanyonge. Chama hiki, moja ya jukumu lake ni kuhakikisha kwamba tunawasemea na tunawatetea wanyonge. Kuna watu wengi, kuna baadhi ya watu labda kwa unyonge wao wanakoseshwa haki zao, zipo hizo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba ofisi za CCM tuzifanye kuwa ni kimbilio la wananchi wenye shida na malalamiko. Na hii
Sambamba na hilo, nao kwa upande wao wa wajumbe mbalimbali wamemshukuru kiongozi huyo kwa kuwapa nasaha njema ambazo wanaamini zitaleta tija na mafanikio mema katika kujenga na kuimarisha misingi bora ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza tutoe pongezi za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kututeulia ama kutuchagulia mtu sahihi kabisa ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwa na uono wa kutuendeleza kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Lakini pia niseme kwamba wana Kaskazini Pemba tumefarijika sana na tunatoa shukrani za dhati sana kwa mwenyekiti wetu wa taifa.
Ni speech aliyoitoa kwa kweli imetufumbua macho wengi, na viongozi tulioshiriki kwa kweli tumeshukuru sana. Lakini kubwa zaidi ukilinganisha kama kauli mbiu ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kitaifa ni kuwa lazima tuendane na wakati, kutokana na ukubwa wa chama kilivyo, miundombinu na kila kitu tuende naye.
Kwanza nianze niseme kwamba kama kuna kitu wanahitaji kupongezwa sana kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ni kututeulia safu iliyo bora zaidi, safu nzuri ambayo wametupangia, ambayo itakipeleka Chama cha Mapinduzi katika ushindi mkubwa zaidi katika uchaguzi unaokuja. Kipekee nipongeze sana kamati kuu kwa kumteua ndugu Balozi Mbarouk kuwa katibu wa NEC idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Huyu kaka kwa kweli anaonesha uwezo mkubwa sana, ni kijana mwenye uwezo kabisa, lakini ana upeo mkubwa sana kwa vile ukiangalia hata field yake iko kwenye zaidi kimataifa. Unasikia? Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.